Kundi la kukabiliana na hali za dharura linalofanya kazi katika kambi ya wahamiaji ya Abu Shouk limesema kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Facebook kwamba wanamgambo wa RSF wanaopambana na jeshi la Sudan walivamia sehemu za kambi hiyo na kuwashambulia raia wakiwa ndani ya nyumba zao. Kundi hilo la wanaharakati linalotoa msaada kote nchini Sudan limesema kando na watu waliouawa, watu wasiopungua 19 pia walijeruhiwa. Kambi ya Abu Shouk inayowahifadhi takriban wahamiaji 450,000 imekuwa ikishambuliwa mara kwa mara tangu vita vilipoanza. Ingawa jeshi la Sudan linadhibiti El Fasher, mji ambao kambi hiyo iko viungani mwake, RSF imekuwa ikifanya mashambulizi ya mara kwa mara. Kamati za upinzani za El Fasher zimethibitisha mashambulizi hayo. Kupitia ukurasa wao wa Facebook, wamesema tukio hilo limeonyesha kiwango cha ukiukaji wa kutisha dhidi ya watu wasio na hatia na wasiokuwa na ulinzi. Kamati hizo ni kundi la raia wakiwemo wanaharakati wa haki za binadamu kwenye eneo hilo. Maabara ya utafiti wa kibinadamu ya chuo kikuu cha Yale HRL ilichapisha picha za satelaiti zikionyesha magari 40 katika kambi ya Abu Shouk siku ya Jumatatu. Katika ripoti yake, Yale HRL ilikusanya na kuchambua picha na video zinazodaiwa kuonyesha RSF wakifyatua risasi kwa watu waliokuwa wakijaribu kutoroka kwenda sehemu salama, huku wakitumia lugha chafu za matusi ya kikabila dhidi yao. RSF pia inadaiwa kuziba njia za kutoroka kutoka El Fasher na kuzuia watu kuelekea maeneo ya Mellit na Kutum. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, zaidi ya watu 60 wamekufa kwa utapiamlo ndani ya wiki moja, wengi wao wakiwa wanawake na watoto. Katika mapigano ya Jumatatu, jeshi la Sudan lilidai kuwashinda RSF, kuharibu magari ya kivita na kukamata vifaa vya kijeshi. RSF nayo ilidai kupata mafanikio, lakini bila kutoa maelezo zaidi. Katika jimbo la Kordofan Kaskazini, RSF imetuhumiwa kuzifurusha familia 3,000 kutoka vijiji 66, kupora mali na kusababisha vifo vya raia 18. Umoja wa Mataifa umeonya kuhusu hali mbaya nchini Sudan, huku mamilioni wakiwemo wahamiaji wakiwa hatarini kwa njaa na ukosefu wa usalama.
Ni ripoti yake John Juma, asante sana. Kiongozi wa upinzani nchini Chad aliyekuwa pia waziri mkuu wa zamani Success Masra amehukumiwa kifungo cha miaka 20 jela kwa kusambaza taarifa za uchochezi, ubaguzi na kushiriki kwenye vitendo vya mauaji ya kijamii. Hukumu hii inatolewa wakati ambapo Chad inazongwa na misukosuko ya kisiasa tangu kutokea kwa kifo cha Idriss Déby Itno, baba ya rais aliyeko madarakani Mahamat Idriss Déby. Thelma Mwadzaya anaarifu zaidi.
Shirika la kimataifa la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch limesema kuwa hukumu hiyo iliyotolewa tarehe 9 mwezi huu wa Agosti ni hitimisho la kesi inayoaminika kuwa na misingi ya kisiasa. Success Masra, kiongozi mkuu wa upinzani, ni mkosoaji mkubwa wa rais Mahamat Idriss Déby. Mahakama ya uhalifu mjini N'Djamena ilimkuta Masra na hatia kwa kusambaza ujumbe wa chuki na ubaguzi kupitia majukwaa ya mitandaoni baada ya mapigano kuwaua watu 42 katikati ya mwezi wa Mei mjini Mandakao katika jimbo la Logone, eneo la kusini magharibi. Kulingana na mkurugenzi wa shirika la Human Rights Watch eneo la Afrika ya Kati, Louis Merge, mahakama hazipaswi kutumika kama vyombo vya unyanyasaji wa kisiasa na kwamba hukumu ya Masra inaashiria kufikisha ujumbe wa hofu kwa wakosoaji. Kadhalika, hilo linaashiria kuwa serikali ya Chad imeshindwa kuvumilia wakosoaji na upinzani wa kisiasa. Human Rights Watch imebainisha kuwa haijaiona hukumu yenyewe, ila wamewasiliana na waliokuwepo mahakamani wakiwemo mawakili wa Masra. Ifahamike kuwa aghalabu vita kati ya jamii za wafugaji na wakulima vimeshuhudiwa kusini mwa Chad, ila vurugu zimeongezeka katika muda wa miaka michache iliyopita na kusababisha maafa. Kiasi ya 9 kati ya washtakiwa hao waliachiliwa huru, ila waliosalia nao pia walihukumiwa kifungo cha miaka 20 jela. Mahakama pia iliwatoza faini ya dola milioni 1.8 za Marekani. Mawakili wa washtakiwa wote wameapa kukata rufaa katika mahakama ya juu. Kabla ya uchaguzi mkuu kufanyika mwezi Mei mwaka 2024, Masra na wafuasi wa upinzani wa chama cha The Transformers walihangaishwa na kuteswa na uongozi wa muda wa rais wa wakati wa kipindi hicho cha mpito. Mwishoni mwa Februari, rais wa chama cha kisoshalisti kisicho na mipaka Yaya Dillo aliuawa na vikosi vinavyoaminika kuwa vya usalama waliposhambuliwa mjini N'Djamena kwenye makao yao makuu. Umepita mwaka mmoja na mauaji yake bado hayajathibitishwa rasmi. Ghasia zilizo na misingi ya kisiasa zimeizonga Chad, hasa baada ya maandamano kufanyika Oktoba 2022 kuadhimisha siku ambayo jeshi liliahidi Kuachia madaraka na kuukabidhi mikoba ya uongozi serikali ya kiraia. Uongozi huo wa kijeshi ulishika hatamu kufuatia kifo cha rais wa zamani wa Chad Idriss Déby Itno mwaka 2021. Itakumbukwa kuwa kiongozi wa upinzani Success Masra alikimbilia uhamishoni kufuatia maandamano hayo, ila alirejea baada ya juhudi za upatanishi zilizoongozwa na Rais Felix Tshisekedi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kama msuluhishi wa Jumuiya ya Kiuchumi ya Mataifa ya Afrika ya Kati, ECCAS.
Asante sana Thelma Mwadzaya kwa ripoti hiyo. Na rais wa Marekani Donald Trump amedai kuwa jiji la Washington limetekwa na wahalifu na magenge, lakini takwimu za polisi zinaonyesha kuwa uhalifu wa kutumia nguvu umepungua sana katika miaka ya hivi karibuni. Trump ameiweka idara ya polisi ya Washington DC chini ya udhibiti wa serikali, huku akitangaza pia kwamba atalipeleka jeshi la ulinzi wa taifa katika mji huo mkuu wa Marekani. Bruce Amani na ripoti kamili.
Rais Trump hapo jana ameiweka idara ya polisi ya jiji la Washington chini ya udhibiti wa serikali kuu, akitaja kile alichokiita mji uliotawaliwa na magenge ya ukatili na wahalifu wanaosababisha umwagaji damu. Pia alitangaza kupelekwa kwa askari 800 wa jeshi la ulinzi wa taifa katika mji huo mkuu kushughulikia uhalifu na ukosefu wa makazi.
Under the authorities vested in me as the President of the United States, I'm officially invoking Section 740 of the District of Columbia Home Rule Act.
Chini ya mamlaka niliyopewa kama rais wa Marekani, ninaamuru rasmi kutumika kifungu cha 740 cha sheria ya utawala wa ndani wa Washington DC na kuiweka idara ya polisi ya DC chini ya udhibiti wa moja kwa moja wa serikali kuu.
You know what that is? And placing the DC Metropolitan Police Department under direct federal control.
Uamuzi wa Trump ulikumbwa na ukosoaji mkali kutoka kwa meya wa DC Muriel Bowser, ambaye aliuita unaotatiza na akatoa takwimu zinazoonyesha kuwa uhalifu wa kutumia nguvu katika mji huo mkuu ulipungua kwa asilimia 35 mnamo 2024 na asilimia 26 zaidi katika nusu ya kwanza ya 2025. Mwaka uliopita jiji hilo lilirekodi kiwango cha chini kabisa cha uhalifu wa vurugu kuwahi kushuhudiwa katika zaidi ya miaka 30. Mwanasheria mkuu wa Washington DC Brian Schwalb na viongozi wa chama cha Democratic akiwemo kiongozi wa walio wachache bungeni Hakeem Jeffries wamelaani hatua hiyo ya Trump wakisema haihitajiki, ni kinyume cha sheria na ni unyakuzi wa madaraka usio halali. Trump ameutetea uamuzi wake kwa kuulinganisha na upelekaji wa jeshi la ulinzi wa taifa mjini Los Angeles na kwenye mpaka wa kusini mwa Marekani, akidokeza kuwa hatua kama hizo huenda zikachukuliwa katika miji mingine kama vile New York na Chicago kama mamlaka za maeneo hayo zitashindwa kile alichokiita kujisafisha. Wataalamu wa sheria walitoa maoni yao kuhusu mamlaka ya rais chini ya sheria ya utawala wa ndani. Jeremy R. Paul ni profesa wa sheria katika chuo kikuu cha Northeastern nchini Marekani.
There is a federal statute, the Home Rule Act, that gives the president authority over law enforcement when there's an emergency.
Kuna sheria ya serikali kuu, sheria ya utawala wa ndani inayompa rais mamlaka fulani juu ya utekelezaji wa sheria wa Washington DC wakati kuna dharura.
I don't think there is an emergency, and therefore I think that it would be possible to challenge his actions as illegal or unlawful as harassed.
Sidhani kama kuna dharura, na kwa hivyo nadhani itawezekana kupinga vitendo vyake kuwa ni haramu au kinyume cha sheria, lakini nadhani itakuwa vigumu sana kwa mahakama kumwambia rais hatukubaliani na wewe kama kuna hali ya dharura au la.
As not consistent with his authorization. But I think it would be very unlikely for a court to tell the president, we don't agree with you about whether there is or isn't an emergency.
Nakumbuka hii inadumu kwa siku 30 tu.
And remember, this only lasts for 30 days.
Uamuzi huo unajiri wakati Trump akikabiliwa na kesi ya kihistoria jimboni California kuhusu hatua yake ya mwezi Juni ya kupeleka jeshi mjini Los Angeles wakati wa misako ya wahamiaji haramu na maandamano.